Si kunitrap, unataka kunitrap kama last time.
Mbona ni kutrap na mimi nakupigia simu nikwambie vitu zenye zinaendelea? 'Cause yo nani aliniambia, alinipigia simu akaniambia amekuwa akikucall and hauchukui simu zake.
Hebu goja kidogo, ati niko wanted.
Eh, uko wanted, polisi wanakutafuta.
Unajua aje niko wanted?
Si nimekwambia alinipigia simu. So alinipigia akaniuliza kama tuliongea, mi nikamwambia bado and alikuwa anataka kujua kama uko around ama kwenye uko, 'cause hizo stori za vitu zake mi sijui ni gani. Anasema let's wait for this young lady. Najua hata
Hey, we, umeniita.
Umekuja mbio aje?
Umeniitia? Hey, sana. Hiyo story poa sana.
Mambo. I thought utapotea. Ni aje?
Poa sana.
Sasa wewe unaona hata umevaa kama mhalifu. How have you been?
Zii, we ndo ulianzisha hii sasa.
How have you been?
I'm not good.
What do you mean you're not okay?
Everything hasn't been good.
What is it? What is happening?
Kutoka ile siku ulianza hizo mambo, kila kitu imekuwa tu kitu mbaya.
Hebu acha nikuwekee mic. Shida ni gani? Niambie what is happening.
Sasa mimi venye tuliachana na mzae wangu, so unajua ilibidi nilijua kimeniramba. So lazima ningepita na chenye ni changu.
So kumaanisha kenye nimekwambia ni ukweli na wewe ulikuwa unakataa.
Lakini sasa niko kwa nini? Niko kwa simu, unanipigia nini nini? Siwezi ka admit vitu zenye unaniambia.
Saa hii wewe unatafutwa. Wakaniaru ameripoti, amesema mimi alinipigia simu.
Mumepatana na Wakaniaru ama mlikuwa na yeye?
Yes. Your husband, wacha kumuita Wakaniaru, ni bwana yako, si mlikuwa bwana na bibi.
Whatsoever.
So the guy is very devastated and anasema kuna vitu umechukua zake. Is that true?
Okay, hizi vitu si zake peke yake. Hizi vitu tumetafuta na yeye. Na juu sasa kila kitu imeharibika, lazima ningebeba chenye ni changu.
Okay, what was that yenye ulibeba?
Okay, lazima ningebeba vitu kwa nyumba. Kulikuwa na do, lazima ningebeba.
So ni ukweli venye walisema?
Okay, ni ukweli kwa sababu already ashakwambia ukweli. So mi lazima ningebeba chenye tumetafuta na yeye. Siwezi baki peke yangu. Juu already ushaharibu, tumefika tumekuwa na misunderstandings. So lazima ningebeba kenye ni yangu. Kama ingekuwa ni wewe ungefanya nini?
Hii mali ni yako ama ni yake?
Ni yetu tukiwa wawili tumetafuta pamoja. Ni aje naweza niacha kwa jua peke yangu?
What do you mean?
Of course.
What do you mean? Mmetafuta na yeye?
Tumetafuta na yeye kwa sababu nilikuwa part of his life. Yeah, of course.
Unajua unashangaa sana. Okay, so you are admitting the truth, like you carried everything yenye nimekwambia.
Yeah, I carried.
Na sababu ya we kubeba ni juu unasema mlitafuta na yeye.
Tulitafuta na yeye na sasa alinirusha nje. Juu ameniambia aje kwa sababu hizo vitu zenye zili happen we cannot be together again. So mimi niko na maisha yangu I have to live. So lazima ningepita na chenye ni changu. Abaki na chake, mimi nibaki na changu. Already ako na do kwa account, so me I had to take the money yenye ilikuwa kwa nyumba, kwa safe yetu ya nyumba.
How much did, ulibeba ngapi?
Don't mind about the amount, yeah.
The amount.
Na plus sasa nyumba zenye zilikuwa zenye ni important important kwa nyumba nikabeba. Wewe ungefanya nini? Ingekuwa ni wewe.
Hapana, it doesn't, ifai ati mkikosana na mtu ati unaenda unabeba whatever that is yenye mlikuwa nayo.
Hapana, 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 lazima ningebeba. Unajua nilikuwa nimekasirika juu pia yeye amenikasirikia. Nimejaribu kubeg huyu mzee, hasikii. Nimejaribu kumwambia singefanya kitu kama it was just a plan but sikuwa nimesha apply hiyo plan.
A plan already wewe umeplan kubeba, umebeba everything.
Hiyo plan ilikuwa ya my aunt. So sikuwa ningetaka kuifanya ningeifanya kitambo but I was still thinking about it.
Does your aunt know that sahi mshajulikana juu ya hizo plan zenu?
My aunt nishamwambia.
So kumaanisha okay, so anajua.
Anajua nishamwambia.
As we speak saizi anajua.
Sahii nishamwambianga venye kume happen.
Na wewe uogopi ukitembea tu huku msichana mdogo umebeba mali ya mwanaume wa wenyewe na uogopi?
Lakini lazima ni mwanaume wangu pia kwa sababu tumekuwa na yeye. So lazima ningefanya nini? Ningebeba vitu zenye tumetafuta na yeye. You see?
Mmetafutaji na uko ako 60 sijui what na wewe uko sijui 40 whatever na wewe uko 20 what.
Tumetafuta kwa sababu I was part of his life. It doesn't matter. Bora pia yeye alikuwa kwa maisha yangu. Siwezi toka hivyo. Hii ni town bana. Siwezi toka hivyo. Nitoke hivyo aje hata wewe Wambui. Unajua Wambui wewe kwanza sijui hata tunaongea na nini wewe hapa. We yani ni hata nikifikiria wewe ndio umeanzia hizi mambo zote sijui kama tunaweza simama hapa hivi tuongee na wewe.
Unajua vitu zina happeningi with a reason.
Which reason could destroy my life?
That time yenye nilikupata wewe kwanza ndo ulisuggest ukaambia bwana yako haina shida tusimame.
Yeah,
Kila kitu na happening with the reason you don't know.
because nilikuwa fikiria wewe ni msichana mzuri, unataka kutureward venye ulikuwa umesema unataka ku you're a very bad person, by the way.
Mi si mbaya.
Very bad.
Mi ni mbaya na kujua ukweli yenye mambo inafanyika.
Na kudestroy maisha yangu. Ungejua tu hiyo alafu useme tu hutaki kuendeleza hiyo story, lakini ulitaka kuchimbia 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 kuchimbia, you see penye umetupeleka,
Okay, nimekuita, mbona umekubali kukuja?
kwa sababu umeniambia niko wanted, so I wanted to know hiyo story vizuri.
You're wanted, yes. You're wanted.
Kama si hiyo, by the way, hata singekuja.
Let me show you. Alinitumia hiyo, alinipigia screenshot ya hiyo nini. You see? Hii ni screenshot. Unaona? Alienda ka file warrant. Okay? Na alienda ka file nini? This was yesterday. Amekupigia simu ama hajakupigia?
Amekuwa akitry kunipigia simu but sijakuwa nikichukua simu zake.
Okay. Amekuwa amekupigia, you're not picking his calls. Aya. Documents zenye ulibeba ni kama gani? Documents zenye zake ulibeba ni gani?
Okay, nilichukua logbook, nikachukua title deed ya shamba mbili tumekwanga nazo na yeye.
Mulibuy na yeye ama ni pesa zake zilinunua?
Hata kama zimeandikwa jina yake, this is part of me.
Sasa utaendaje useme ni yako na ijaandikwa jina yako surely?
Bora amenipatia, yani deal siku hizi ni mingi. I know how I can deal with that. It is none of your business. So sijali na hiyo mambo yote. I know how to deal with it. Hata kama logbook imeandikwa jina yake, bora niko na logbook. Bora hizo documents ni mimi ndo niko nazo. It doesn't matter.
Na uoni it's like unampunish for something that he was not, who was the problem here?
Sasa kama mbaya mbaya, unaona ikifika mahali fulani kama hiyo, unasemanga whatever will happen, I'll handle it. I don't care. Mimi sahii by the way nasikia tu pressure imepanda. I can do anything by the way. Nasikia hadi nimekasirika sahii. Unajua nimekasirika sana, Wambui.
Sasa unakasirika nini na wewe ndo nini?
Nimekasirika kwa sababu hizi vitu hazikuwa zihappen ama zifike hapo penye zimefika.
You know, I'm telling you, don't blame people for your misfortune. Stop blaming people for your misfortune.
Lakini mbona muingililie stori za unafikiria ni vitu ngapi ni deal ngapi zinaendelea kwa hii dunia na hamjui? Mbona hii moja yangu mkuje mwingililie mniweke on air kila mahali sijui nini? Why?
And you can see bado we are filming.
I don't care. Sasa imagine hata I don't care sasa. I don't care. Me am I don't care by the way. Ehe.
So ulikuwa unajifanya very holy, eh? With your husband, eh, my husband. Na sahii unamkulia tu chini chini.
Ikifika mahali kama hapa sasa inabidingi sasa una show your true colors.
He did not do anything to you.
He didn't, I know.
But you went ahead ukachukua everything, almost everything. Mara kulikuwa na umehamisha sijui si ulihamisha nini usiku? Ati wine and spirit umehamisha usiku. Animal feeds umehamisha usiku.
Hiyo ni asset, hiyo ni asset. Na hizi ni lazima nizitafute. Nimekuwa nikifanya hizi mambo zote for my own benefit. Let me tell you one thing.
But calm.
Do you think after all this ningebaki na kitu yoyote? Do you think after all this?
Okay, unajua, okay, let me tell you, Hito. At the end of the day, we lazima utaekwa ndani. If that's what he has decided, hiyo ndo decision amemake, utalala ndani. Na kama amedecide kukuforgive na kutake back, at the end of the day it will happen. It's up to what he has, yenye yeye ameplan, hiyo ni up to him. Saa hii hata uweze uende wapi, ujifiche wapi, kuna mahali huwezi patwa.
Okay, hakuna mahali siwezi patwa, lakini kama ni wewe ungefanya nini?
Mimi si wewe.
Ungefanya hivyo.
Mimi si wewe, Hito.
Ungefanya hivyo the same thing.
Tumeumbwa different. We are two different people.
Saa hii imagine kila kitu tumekosana na yeye, niko na vitu kwa nyumba, nitachukua vitu na niende kwenye nitaenda. Kama ni kunishika watanishika, nitakuwa at least nimepita na vitu zingine because I have my own life.
Is this what you normally do?
This is the first time I'm doing it.
Hii ni mara yako ya kwanza.
Of course.
Hujaibeba vitu za mwanaume mwingine?
Hapana, sijabeba. This is the first. And by the way, he's the first man mwenye ako na gap, tuko na gap kubwa na yeye nimekuwa nikidate. You see?
2 years. Wewe ulikuwa una plot, unajua hii ni jackpot.
Yeah, kwani ina plot yangu hata 5 years, 2 years hata ni kidogo.
Hii tuliwapata off guard.
Hii ni off guard.
Na wewe ulikuwa uko na backup plan, ukajua juu hajarudi nyumbani, let me go and forget.
Kwanza nikikumbuka wewe venye umeniangushia plan wewe. Yani like sijui niseme nini.
What is it?
Ah, too bad. Yani nikikumbuka venye, yani nilikuwa tu nimebakisha hivi kidogo, umekuja tu ume spill the beans, eh?
So you're not even apologetic about what you did.
Ah, ikifika mahali fulani you're not apologetic. Hata yeye kuna vitu zenye alinifanyia, by the way, hata yeye kuna vitu alinifanyia.
Amekufanyia nini?
Si hiyo mambo sasa ya kunineglect. Unajua angekuja si sasa ameni neglect, angekuja niambie ajue kwa nini nataka kufanya hivyo, nimwambie kama hiyo story yangu na aunt kama ningefanya hivyo.
Amekuneglect na nini, Hito?
But amenipigia, lakini sasa amenipigia juu hizo vitu zake.
Amekupigia simu ama hajakupigia?
Alikuwa anataka hata kuchukua simu zangu. Nilikuwa nampigia, alikuwa anataka kunisikiza.
We?
Hakuwa anataka kunisikiza.
Hakuwa anataka kunisikiza hata kidogo. Nilikuwa nampigia simu nimwambie pole to solve issues zetu, but hakuwa anataka. He doesn't want to talk to me.
Wewe ukaona the best thing ni
So niko na the best thing ni bebe vitu, cause hata hiyo apartment alisema aje? Alisema hakuna siku atainitekea kia tena. So nipite na chenye nitapita nacho.
You're so ungrateful. Do you know that?
I'm not ungrateful.
You're so ungrateful.
Nyinyi ndio mlianza hivi.
So ungrateful.
So
Sister yako analipiwa school fees.
does it matter?
Wewe ukabaiwa gari.
Sai.
Unalipiwa apartment.
Wewe ulisikia ameniambia je last time ati amenitumia pesa ya cab, gari ataichukua.
What were you expecting?
Sasa nilikuwa na expect tuende nyumbani tuongee na yeye to solve issues. Kwa sababu all along amekuwa akinitrust.
Wewe unakumbuka venye uli react the moment ulisikia ati kuna another family, of which nilikuja nikasikia actually it's not even a, okay, he has a kid.
All along amekuwa akinitrust.
Did you know about that?
Alisemea hapo ako na watoto. Si alisema hapo tukiwa na wewe?
Na wewe hapo ndo uliuma ukatakati karibu mpigane na yeye.
Kwa sababu hakuwahi niambia.
So we unaona sin yako, unajua kuna difference ya, hakunanga difference ya sin. Sin ni sin, whether kubwa ama ndogo, whether ni kuiba umeiba ama ni kucheat umecheat, whether ni ku adultery and all that, sin ni sin. But you choose your sin according to how comfortable you are. You decided to choose your sin by kunyakua mali ya wenyewe and you're comfortable with it.
Very comfortable.
Yeye akaamua, actually whatever he did is not even, hii ni familia, he has to protect his family.
Lazima protect, sijakataa.
I'm not siding with him, but
Mbona asahau kauzuri kadogo tu nimekuwa nikimfanyia?
we mbona usisahau, we mbona usikae hivi ufikirie kazuri kadogo umefanyiwa?
Kwa sababu aliniachilia. Mbona asifikirie tuketi? Mimi nilishaanza kumapologizia, hakutaka kunisikiza.
Heto, heto, heto. Unajua one thing, this guy hata immediately venye mulienda hakuenda nyumbani. Did you even care about where he was? Did you even want to know mahali yako that particular day?
Nilimpigia simu na hakuchukua.
Ulikuwa una expect nini?
Nilikuwa na expect achukue simu tuongee. Men will always be men. Hata umbembeleze ufanye nini, so upite na chenye unapita nacho. Ikifika mahali kama hapo, kusonga kusonga. Yeah, acha kuniangalia hivyo Wambui.
Kai.
Kwanza mi kwanza nasikia umenikasirisha sana by the way.
I'm the only person who can help you right now. Ama tukae tu hivi nipigie wale maofisa wenye umeripotiwa kwa wao, niwaambie, you know what, I have the suspect here, kuja na wani reward mimi mwenyewe.
So unajua umeharibu, sasa unajaribu kutengeneza. So it's like that.
Si kutengeneza mimi, si eti ni kutengeneza natengeneza. What I'm doing is I want to know what was happening. I want to hear both. You know I was there. I'm the one who started it. Nataka kujua from your side story yako ni gani. Na pia if utakubali pia tusikie side yake ya story ni gani. Si amekuwa akikupigia? Would you want to know what alikuwa anataka kusikia ama you don't care?
Nilikosa kuchukua juu pia mimi after hiyo kitu ili happen nimekuwa nikimpigia simu na hachukui. So ananipigia juu amepata nyumba iko empty. So ni kumaanisha ka nyumba abaki akiteseka bwana.
Ulibeba hadi boxer. Unabebaje hadi boxer wewe? Unabeba vest, unabeba manguo, unabeba boxer.
Kila kitu kwa hiyo nyumba abaki akiteseka ajue mimi ni important. Ningetaka kumuua mapema ningemuua. Mbona sasa hii ndio umemfichulia ati anataka kukufa nini nini ndio anaanza kunitreat hivyo? Eh?
Lady, you're so ungrateful, guy.
No, even men are so ungrateful.
But this guy loved you. This guy cared. This guy respected you.
Kama anani respect, ananicare, angetaka kujua, si, ni auntie yangu alikuwa amenitext hizo messages. Angekuja niulize, surely ulikuwa unataka ku, ama maybe nilikuwa nacheza na psychology yake.
Si aliuliza? Aliuliza ama hakuuliza?
Aliuliza, lakini alikuja tuongelele mimi na yeye.
Huwezi pea mtu time hata akuwe na a breathe, hata at least aweze kufikiria vizuri.
Wewe unaonanga venye watu wanachinjwa siku hizi. Mimi sasa nimpee time anidanganyie niende kwa nyumba after nimemfanyia hivyo alafu aninyonge. Wewe umeona scene zenye zimekuwa zikihappen?
So wewe unajua kenye umefanya ni makosa na hutaki kuadmit.
Kwake ni makosa, lakini unajua si mimi nilisema nataka kumuua, ni text nilitumiwa na huyo auntie yangu tufanye hivi na hivi. Angejuaje kama ningefanya hivyo?
Auntie yako sahii ako wapi?
Auntie yangu ako bado ako kwa biashara hiyo bado yenyewe wanafanya na Mr.
So bado anaendelesha, anadhani hajui.
Kaniaru. Sasa sijui kama anajua Wakaniaru, sijui kama anajua Wakaniaru anajua hizi story zote. Unaona? Wakaniaru sijui kama anajua my aunt anajua hizi story zote. But ako kwa biashara bado. You see? Ako kwa biashara bado zake. But me, I don't care about the aunt, the Wakaniaru. Only what I care about is myself at the moment.
It's about yourself and you're forgetting about karma.
Yeah.
Whatever goes round comes round.
I don't care about the karma. We only live once in this world. So, unaishi maisha yako venye iko.
Mtoto wako ako wapi sahi?
Ako shule. By the way, in fact, anakuanga boarding school.
Does that man knows where your kid anasomea ama hata ajui?
Ajui, sijamwambia about my mimi si mimi hapo ni kutengeneza life yangu.
Juu wewe hujawahi, wewe huku ushaimwambia.
Mi na mtoto wangu anaingililia, yeye si baba ya mtoto wangu, anaingililia wapi na yeye? Why should I involve my child?
But the guy was just nice. Alikuwa tu nice.
Kama yeye hajani involvia watoto wake, bibi yake, mbona mi niminvolve na my relatives? Acha huyo sister yangu mwenye anajua na nijua alimeet bado kwa hiyo kazi ya my aunt.
We, this is harder than I expected.
It's not hard. Wewe ndio unafanya hizi vitu. By the way, kama ungenipigia mimi ningekaa na mali zangu zenye nimepita nazo na nijua ni mtu ako na mali yake, so angeenda atafute zingine na akae na hiyo yenye amebaki nayo. Mimi aniache na maisha yangu. Sasa alijipata bado sijamwekea arsenic na hakunitrust ati siwezi mwekea. So yeye aendelee na nini? Na maisha yake bado. You see? So sijui mbona mnapeleka this too far. This is a very small thing.
Hakuna mtu anapeleka too far.
Ningekuwa nimechukua mamilioni za pesa angekuwa anaongea akisema nini?
See, obviously whatever.
Only 700. Hiyo pesa unauliza ni ngapi? It was just 700,000.
Okay, 700 plus assets.
Na vitu za nyumba. What is that?
Uko na logbook. Do you know how much it costs? Uko na logbook mbili.
Nilichukua logbook ya gari yenye amenibaia. Juu alikuwa ameiweka kwa, haina shida, bora niko na logbook, I can claim it.
Na gari ukawacha. Na ukawacha gari. We. Hey.
So mimi nilichukua yenye ni gari yangu plus vitu za nyumba. Juu hizo ndizo wanawake hubeba, cause hiyo ndio ilikuwa available na pesa zenye tulikuwa tumeweka kwa safe ya nyumba. So the rest mimi nilikuwa nimemwacha. Ako na do mingi kwa account, ako na mashamba mingi, ako na plots. So hizo zote haizi tosheka na hizo, aniachie hizo mimi niendeleze maisha yangu.
Ungemwambia akupatie angekataa.
We after hiyo si nimehappen, angetikia kunipatia hizo vitu zote.
So unaona hata wewe mwenyewe unajua, hata wewe mwenyewe unajua jua gani na sivyo umetafuta hizo vitu.
Alikuwa anataka kuniacha kwa jua kwa sababu hanitrust.
Hizo vitu, what do you mean umetafuta na yeye?
Tumetafuta na yeye. Kwani hiyo time yote nimekuwa nikimwa company tukienda out, sikuwa na waste time yangu na yeye. I was really wasting my time.
So you're compensating for your time with the assets.
Yeah, of course. Yeah, nani mimi sikuwa ready kwa hizo mambo zote. I was trying to kuona kwenye tunaweza pelekana, lakini juu hatujafika kwenye tulikuwa tuende, ninapita na chenye kiko available.
Jamani, Mungu wangu.
Yeah. And by the way, kuna kitu kingine cause I'm out of time.
Okay, right now I've showed you the nini unatafutwa. Wakaniaru tuliongea. Would you like or would you want if by any chance, cause if ni koti mtapatana kotini. You are sued, amekusue.
So Wakaniaru yeye mwenyewe anataka aje?
Si upige umuulize.
Anataka nimpigie simu ama anataka aje?
I don't know, ask him, call him and ask him. If it's apologizing, if it's kuna vitu nafaa kurudisha. We, by the way, you're very young. Ukienda kufungwa juu ya vitu zenye hata hujafanyia kazi. You're very young. Hito. Ujihurumi?
Ai, kuna mali nafikanga unakuwa don't care, unakosa mahuruma.
Okay, sawa. For instance, akose kukuripoti because of the assets that you took, yeah? How about akuripoti because of attempting murder? Do you know how that bad is?
Lakini unajua already sikuwa nimemwekea sumu.
You attempted murder.
So huyo auntie yangu nienda atakuwa behind it all.
Na, nini kwa nani? Evidence inapatikana kwa simu ya nani?
Iko kwa simu yangu lakini sikufanya hivyo.
But nyinyi wawili ndo nini? Nyinyi wawili ndo nani?
Ni suspect.
Suspect.
I know.
But the first suspect ni nani? Is it you or your aunt? It's you who was living with Wakaniaru.
First suspect ni mimi. Ehe.
Whatever was being planned, who was going to, nani alikuwa accomplish the plan?
Mimi ndo nilikuwa ni accomplish.
Exactly.
But did I accomplish the plan?
Whether you did or you didn't. Wewe ni accomplice, wewe na auntie yako mko nini? Kitu moja. So I don't know what your brain is telling you. Mimi nakwambia tu kama mwanamke mwenzako, vitu zingine si you can just go and find someone young huko mwenye mta push life na yeye.
Nilikuuliza hao young wako wapi?
Okay, not necessarily at right now ama nini, but mali ya mtu.
Mali ya mtu hii mali tutaiacha kwa hii dunia, so tuna grab kenye kiko. My friend, this is town. This is Nairobi.
Mimi hata nimeshtuka, hata sijui niseme nini. Like right now I don't even know what to say.
Hey, Wambui, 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 nimekuita mara ngapi? Mara tatu. Wambui. Eh? Nimekuita mara tatu. Vitu zina happen huku nje and we don't know about it. Acha ni wewe ndio ulikuja kuingilia hizi deals zangu. Maybe sahii tungekuwa mahali sijui ni wapi. You see? I'm really angry about it.
You cannot even count the times that this man has stood for you.
Wewe unaona times zenye ame stand for me, lakini hauoni pia mimi nilikuwa na yeye at that moment. Sa alikuwa lonely. He was a lonely man.
Okay, unge lose nini hapo?
Kulose. How do you know kama pia yeye alikuwa anataka kuni waste? How do you know?
2 years, mwanaume mwenye ako na familia akae na wewe 2 years.
So unasikia amenificha ako na bibi.
Si kukuficha, amekuficha, hakukuficha.
Alinificha juu mara ya kwanza angeniambia I have a wife and certain kids.
Hakuniambia mara ya kwanza.
Okay, that's not the issue here. The issue ni uko na vitu zenyewe ziko wapi sahi?
Vitu gani?
Hizo assets zenye ulichukua.
Kuna mahali penye nimezieka. Ziko safe place zenye penye ziko.
Okay, is there anything unaweza taka in exchange urudishe mali ya wenyewe?
Kama nini hivi sasa? To exchange na nini?
You can negotiate anything.
Maybe tuongee na Wakaniaru, lakini asilete makarao hapa, asilete polisi.
So uko ready kuongea na yeye?
Naweza ongea na yeye lakini asilete mapolisi.
He.
Juu sasa ikifika ni mambo na niko wanted na nini, unajua pia lazima ni step down kidogo, ni pull back kidogo. You see?
So pia we ni muoga. Ukisikia mahali polisi wanatajwa we ni muoga.
Unajua pia I have a kid. So siwezi taka mali kama si mtoto ningekuwa don't care, acha nikwambie, niseme sasa acha nikue, it happen venye ita happen, it's fate.
You could have thought of that before.
You see? But for the sake of my kid nita pull back kidogo.
Mimi sijui nikuambie what else to tell you, but I think I can call him or rather si akuje muongee hapa.
Akuje hapa ama tuende wapi? Atupatane wapi? Hapa hapa tu penye niko tuko.
Eh, kama mtatoka mwendanishe mkalete assets zenye ulibeba, well and good. Because this is really bad. This man is very stressed. This man is pressure imepanda juu yako.
Hata mimi kwanza hiyo siku ndio ilikuwa unaona hadi venye nilikuwa nimesweat. Eh? Ilikuwa imepanda karibu nianguke chini.
So
Karibu nianguke. Eh? Nilikuwa nasikia damu inapanda like, what was that?
You the only person who knows.
Hebu niambie kama hata mimi I was in the right state. Siko in the right state ukiwa umefikiwa na situation kama hiyo.
Ni mwiba wa kujidunga, mwiba wa kujidunga hauambiwi pole. You brought this to yourself. You brought that to yourself. So huwezi blame mtu kwa misfortunes zako. Whatever happened, sijui ikaenda ikaenda, umechukua vitu za wenyewe, mwanaume ametafuta pesa. Na mimi niko 100% sure whatever that is that you took, we hata ujui zimebaiwa na pesa gani, hata ujui alifanyia nini ndo akapata hizo pesa.
Ah, bora tuko pamoja, bora tuko. Kwani gari alikuwa ananibaia kama mi si part of his life? Hangenibaia gari. Anajua kenye nilikuwa nampatia. That's why alikuwa anafanya hizo mambo zote.
This is illegal. Ulikuwa unampe ni nini hiyo kubwa ulimfanyia?
Ana kukaa na mimi, do you think kukaa na mimi ilikuwa ati hivyo ati hivyo hivyo? Kukaa na mimi, kumkeep company, spending the time together. Kwani mimi sikuwa na kitu cha kufanya?
Na wewe unadhania kwani hakuwa ameona msichana mwingine anaweza spend time na yeye akaona tu ni wewe peke yako?
Mi sijui hiyo ni yake. Bora tu aliniona mimi. Of course. Bora aliniona mimi.